Bali mwenye haki, e Mungu, ndiye ambaye umekusudia awe mtawala kwenye nchi. Maandiko yako yamesema kwamba mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi, lakini mwovu atawalapo watu huugua. Huu ndio wakati ambao tunashuhudia maumivu, vilio, huzuni kila kona, pande zote za nchi hii ya Tanzania. E Mungu uliye hai, watu wenye haki wakati huu ni wakati ambao hawana amani, wanaishi kwa wasiwasi. Wako watu wengine wamekimbia nchi kwa sababu ya vitisho wa waovu hawa, kwa sababu ya ukatili wa waovu hawa. E Mungu mwenye kweli, watu wanaishi kwa mashaka. E Mungu, Farao, namna fulani ya ukatili ni umetawala kila kona, lakini mioyo yetu ya ndani haikubaliani, hairidhii, hainakataa kwa habari ya hali ya mambo ilivyo. Hii ndio sababu tunasogea kwako. Tunajua hata baba zetu walikuomba, walikuja mbele zako kwa habari ya mambo yalivyokuwa yameharibika. E Mungu uliye hai, kwa hali ya nchi yako ilivyo sasa, ni kwamba tunahitaji amani kabisa ile ambayo ulikusudia kupitia maandiko yako kwamba watu waishi kwa usawa, watu waishi kwa kufurahiana, watu waishi kwa namna isiyo kudhulumiana, isiyo kuuana, isiyo na namna ya kuoneana. E Mungu uliye kweli, maneno yako yameandikwa na umeahidi, japo nafahamu kwamba njia ya kuleta hali hiyo kuwa dhahiri ni kwamba imepita kwenye kupinga baadhi ya mambo ambayo hayako sawa, kupinga wabaya ambao wanaishi kana kwamba wao ni miungu, wako na uhuru wa kumwonea mtu atakavyo. E Mungu uliye hai, maandiko yako yamesema kwamba ni jambo la ajabu limetokea katika nchi hii, manabii wanatabiri uongo na makuhani watawapa msaada wao. Huu ni wakati ambao ni jambo la ajabu limetokea katika nchi hii, namna mbalimbali za watu kulia, watu kupotea, hapana amani, ni vilio vimetawala, ni damu zinamwagika itwapo leo. E Mungu uliye kweli, Jehova, haya mambo leo yetu ya ndani haikubali. Ndio maana tunasogea mbele zako, tunaomba tena kwamba lifanyike jambo, kwamba lifanyike jambo, kwamba lifanyike jambo, kwamba lifanyike jambo. Hali ya mambo sio hii. Tumesema sana na moyo wa Farao, lakini amekataa. Tumesema sana, tumeongea sana na moyo wa Farao kwa namna mbalimbali, lakini ameshupaza shingo. Tumeongea kwa sauti na namna kadha wa kadha, lakini Farao hataki. Lakini Jehova, iko historia katika Biblia, alikuweko Farao ambaye naye alikuwa na moyo huu, aliotesa watu wako, aliwaonea watu wako vile atakavyo, kwa sababu ya umaarufu aliyokuwa nao, kwa sababu ya vile alivyokuwa amejieneza kwamba hakuwepo wa kumgusa, na kama angetokea mtu wa kumgusa, iko namna ambayo aliwatesa watu wako kwa namna mbalimbali, aliwatumikisha watu wako kwa namna mbalimbali. E Mungu uliye hai, lakini sana wakati ulipofika, Farao alinyamaza, Farao alinyamaza, Farao alinyamaza, Farao alinyamaza. Hiyo ni ishara kwamba uko Mungu uliye juu ya vitu vyote, uko Mungu uliye juu ya mamlaka zote za duniani hapa. E Mungu Jehova uliye hai, ijapo nafahamu makusudi ya mamlaka ambazo wewe uliziweka, lengo uliziweka ziwasaidie watu kuwaongoza katika njia ya haki, lakini sasa Jehova, angalia mamlaka hizi hizi ambazo ulithamini, ama watu hawa hawa ambao uliamini, angalia leo wamegeuka kuwa ni miungu. Watu wanaishi watakavyo, wanamfanyia chochote yeyote watakaye, na hakuna kuwafanya chochote. E Mungu, tunakuja kwako kukata rufaa, kuomba kwamba Jehova uliye hai, ifanyike jambo juu ya yote haya, juu ya yote hawa, juu ya namna hizi, juu ya Hali hii, usinyamaze Mungu wa kweli, wewe ndiye mhukumu wa mwisho, wewe ndiye mhukumu wa mwisho. Ni kweli sisi ziko namna tumeongea kwa namna kadha kadha, lakini Farao ndipo amezidisha ukatili, amezidisha mateso kwa watu wako wema. Imefika hatua wengine wanaamua kukimbia nchi. Tanzania nchi ni nchi yako Jehova, lakini kwa sasa hapakaliki kwa sababu ya ukatili wa Farao. E Mungu uliye kweli, tunapojua kwamba uko Mungu uliye sababu ya sisi na watu kadha wa kadha wanaoonewa kuwepo katika nchi hii, na lengo ni kwamba walitaka tuishi kwa haki na kwa amani, lakini kwa sasa hapana amani. E Mungu wa milele Jehova, tukilia tukilalamika, e Mungu, ndivyo Farao anazidisha ukatili na mateso kwa watu wema.